Yes, vipi vipi my amazing family, what's up my good people, it's your boy Riaga mwenyewe. Kama kawaida tunasema ni shukran kabla na baada ya kumaliza, definitely my people. Na jinsi ambavyo mnaona guys, tuko kwa maeneo fulani ambayo si mageni kwenyu, definitely my people, lakini kama kawaida yetu guys, acha kwanza nipatie David awasalimia and then tujue mambo inakuwa vipi vipi. Yes.
Yes. Hello, hello guys. Nasema ni shukran each and every time Mungu ametuwezesha tufike hapa guys. Yeah, as you can see guys, we are always committed on missions na bado tunaendelea, bado tunaendelea. Na mambo imechemka anyway. Mambo imechemka, but anyway, before tuendelee guys, acha tuombe kwanza. Yeah, mighty and everlasting Father, Jehovah Lord, we say thank you for this Father to brought us, oh Father Lord. Father, we humble ourselves before you because we believe ya kwamba you are the most Adonai, you are the most high. We pray, Father Lord, that you continue to send your Holy Spirit to be with us in the mighty name of Jesus. We pray, trust and believing. Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Yeah.
Yeah, my family, vita ya jana haikuwa rahisi definitely by people, na jinsi ambavyo mnaona guys, hata kutembea bado siwezi nikatembea vizuri because walikuwa wanajaribu kunikunywa damu actually my people, sijui kama wanaweza ona, yeah, walikuwa wanajaribu kunikunywa damu, lakini Mungu ni nani? Mungu ni nani? Mungu ni wa mwaminifu, na tukatoka pale tukiwa tumeshinda, si ndio? Yeah, tumetoka pale tukiwa washindi definitely my people, na hii vita si rahisi definitely, ni kama ndio tumeanza na ni kama bado hatujaimaliza, ndio tu, ni kama tumefinyilia button ya kukua hard sasa, si ndio? Ya, ana appreciate Mungu kwa sababu Mungu ametuwezesha tukatoka kule guys, na tulitoka na key. So the only thing yenye imebaki bro ni kuenda kutafuta ile nini, kuenda kutafuta sasa ile sanduku, si ndio? How many people are there and are willing to ya kwamba tuende tutafute ile sanduku tukiwa pamoja? Yeah, my family, tulisema ya kwamba kila madhabahu lazima tuvunje, na kwa kila kitu yenye tunafanya lazima tuweke Mungu mbele definitely my people, kwa sababu nimeona uwepo wa Mungu na huyu Mungu amefanya mambo mengi imefanyika definitely my people, na jinsi ambavyo mnaona kila kitu ishaanza kufanyika, na hii ndio sasa mwanzo. Bado tunaendelea kufanya kila jinsi ambavyo Mungu ametuwezesha na tutafanya jinsi ambavyo Mungu anatuelekeza. David, ongea na watu wako bro.
Yeah. Yeah, so guys, one thing I want to say here guys ni kwamba we are only happy kama nyinyi mko happy.
Yes.
Yeah, if you are sad, we are also sad. That is the reason as to why hatuwezi acha any mission yenye Mungu ametutuma ikuwe failed.
Yes. Yes.
Yeah, every mission we have to ensure kwamba imekuwa successful regardless.
Yes.
That is the reason as to why tumekaa huko chini, hata bado nasikia mwili kidogo, but anyway, things are going to be okay. Popote tukiitwa tutafanya nini? Tutaenda.
Tutaenda.
Yeah, we cannot hesitate. We cannot hesitate. So anything that comes our way, guys, we are willing to go anywhere. Actually kuna mission nyingine pia inatutahitaji tu somewhere, but we believe ya kwamba plans zote tunaachia Mungu.
When he calls me. Yes.
Plans zote tunaachia Mungu. So guys, mambo imechemuka, vitu zina happen, hata sisi tunashtuka.
Yes. Yes.
Yeah, sisi pia tunashtuka, but anyway, Mungu akisema ya kwamba this is the right time, that is the right time. That is the right time. You can never question what God does.
Yes.
Yeah, watu kama Yona walijaribu kufanya contrary to God's will.
Yes.
You saw what happened to them.
Yes.
We saw what happened to them. So Mungu pia akisema kwamba you have to do this and you go contrary, atakuforce ufanye hivyo.
Yes.
So guys, we are not here to, we are somewhere.
Yes.
We are somewhere and we are hoping ya kwamba uwepo wa Mungu uko na sisi hapa hivi regardless of vitu zote zinafanyika.
Yes.
So thank you so much. Continue to be with us, continue to support Team Riaga mzima because we believe ya kwamba this is where everything tunapata kwa matarajio ya Mungu.
Yes.
Yes.
So guys, the main reason tuko hapa guys, tulisema ya kwamba leo tunapumzika kwa sababu ya uchovu and everything, lakini tumesema ya kwamba lazima kama ni kupumzika, acha tupumzike wapi? Mbinguni. Kila siku ni day ya kufanya mission, na tukasema ya kwamba kama Mungu ametuita ya kwamba leo pia tukuje tufanye mission, lazima tufanye mission jinsi ambavyo Mungu ametuita. Bro, nilikuwa ninasoma pale comment section nikaona ya kwamba watu wengi pale wanasema ya kwamba kumbe ile funguo ni kama ilikuwa imefunga imani yao, like ilikuwa imefunga kila kitu yenye walikuwa wanafanya, lakini right now hiyo funguo tumeshaichukua na tutaipeleka pale mlimani guys. Na unakumbuka jinsi ambavyo Santa alisema ya kwamba tukirudi pale mlimani lazima turudi pia ni majina ya watu ambayo lazima wafunguliwe, si ndio? Yeah, so be among those people wenye tutapeleka majina yao pale mlimani. At least Saint afanye 1 2 3. Niliona mtu anasema pale, Riaga, mimi tangu nianze kufollow at least nimekuwa nikiomba, siku hizi imani yangu imefunguka. Actually kuna wale ambao walikuwa hata waombi and wafanyi anything, lakini right now guys we appreciate because God is uplifting your faith, na itaendelea hivyo hivyo, hatuchoki na tutawahi choka, na najua ya kwamba there is a reason to why mimi Mungu amenipatia kazi ya mission, si ndio?
Imeongezeka.
Ya umejua David, I think ya kwamba God spoke through me when I was around last year but one, unaona, na nikaanza hii kazi ya mission, sawa. Jinsi ambavyo nilianza kazi ya mission, I don't know kama God also spoke through some people kuanze kazi ya mission, I do not know, lakini hiyo ni mpango ya Mungu, sio? Yeah, so mimi guys, definitely sitaachana mambo na mission kwa sababu unajua mimi ndio Mungu aliongea na mimi akaniambia ya kwamba nianze hii kazi ya mission, sio? So I cannot say ya kwamba ni wachane nayo right now. I cannot leave it right now until nifike mahali ambako Mungu ataniambia ya kwamba you can now stop hii mambo yako ya kuenda mission upper left, right and center, sio? So my family, the main reason why niko hapa hivi guys, nimecalliwa na watu wengi sana leo. Yeah, nimecalliwa na watu wengi sana leo, most of them being my fans, na wakiniambia ya kwamba mambo mawili matatu pale imeanza kufanyika kwa maeneo ambao wako, sio? Na there is this girl mwenye anaitwa Ruth, definitely there is this girl mwenye anaitwa Ruth, na huu Ruth ameshinda akinicall akiniambia kwamba mambo imechemuka pale kwao, definitely akaniambia kwamba wao wanastay huku Nairobi, na that is the reason why nikamwambia kwamba kama mnastay Nairobi lazima tukutane. Kama unasema ya kwamba mambo imechemuka wapi, mambo imechemuka wapi mahali ambako mko. So guys, this girl alianza kunicall asubuhi, amenicall akanicall, nikamwambia kwamba nitakuwa free kitu saa 8, na akaniambia kwamba hata huko mahali unataka to meet, mimi ndio utanikuta hapo na ninakuja na sister yangu. So I don't know because alikuwa ananiambia kwamba kuna mambo mengi ambayo imefanyika pale ambazo anataka kutu explainia. Ameona mikono ya Mungu. In fact she is one of our fan na anaitwa Ruth, na akatuambia kwamba mahali ambako tutakuja ni sisi ndio tutampata, lakini definitely hatujampata, lakini nimempigia simu akaniambia kwamba ako around, alikuwa ananunua maji, ako around. So my family, we are here for testimonies and we are here to see the glory and the work of the Lord, yale mambo ambaye Mungu amefanya, si ndio?
As we wait for her, Acha tu ni pose hii question because I believe ya kwamba there are people here watching us who are much more spiritual than even us.
Yes.
What if we create a day like tukae tu chini, kama ni ku encourage one another, tukae tu chini tukiwa live tu, tunaongea tu, like we encourage one another, because I believe ya kwamba through all of us kujiunga mkono, Kiswahili ni shida kidogo, Tukiungana pamoja through this spiritual world, guys, tutafika mbali.
Tukiungana pamoja.
Tutafika mbali. That is only a food for thought. Sijui wangapi wana support hiyo maneno, but anyway, we shall create a day for that.
Yes.
Yeah,
And then another thing guys, don't forget ya kwamba we have a very big wedding ahead of me, na nataka sijui kama nitaifanya private ama nitaifanya in public, watu pia waone. So najua ya kwamba ulisikia pale shetani akisema ya kwamba kuna wedding ambayo wanajaribu kuizuia, lakini sisi tunasema ya kwamba haitazuilika in Jesus name, sio? Another thing David, cameraman, hebu Victor, hebu mulika mguu ya David. These are not things to go with in a mission. Unaona mimi Mimi kuna mtu ameniambia kwamba Riaga, you cannot go in a mission with the floaters and everything.
Nisamee.
Unaona? Na ukiangalia pia guys, yeah, my cameraman pia ukiangalia vizuri, yeye pia ako very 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 ako ready for the missions. Yeah, ako ready for the missions definitely my people. So David, najua ya kwamba kuna hata mtu mmoja pale atasema ya kwamba David, ninakubuyia rabas, we pia usiingie kwa hii matope na hizi vitu zako. Unaona? Yeah, usiingie kwa matope kuna hizi vitu zako, si ndio? So my family, wacha tuongoje huu msichana tujue ni nini hii, because aliniambia kwamba Riaga, mambo imechemka kwetu. I don't know how my mother died. I don't know how my first brother died. I don't know how the daughter of my sister died. So akaniambia kwamba jinsi ambavyo tulichukua ile funguo, bro,
Things really happened. Hata mimi
things have started to change na itaendelea kuchange na kuchange na kuchange na kuchange guys.
It means hii kifunguu, hii kifunguu si kitu tu hivi hivi.
Na umejua Yeah, umejua inaanza na the miners.
It had connection.
So imagine tukipata sanduku bro.
Honestly.
Tukipata sanduku. Umejua we are doing this for the nation guys. We are doing this for the world and we are doing this for our children. We are doing this for our mothers, our sisters and our siblings. You know, because tunataka ya kwamba at one day or the other tukuje tukamilishe hii maneno once and for all. Si ndio? Yeah, hey, ndio wale wanakuja bro. Na kwani amekuja na mtu? Na vile tumewaongoja. Ati Apostle.
Apostle. Atundo ule apostle ulikuwa unaongelelea. Uno ulikuwa unaongelelea. Uno ulikuwa unaongelelea. Gari yangu, nyumba yangu.
Banki yangu imeenda hivyo. Nataka unirudishie vitu zangu, nataka. Undo mtu mmoja ulikuwa unaniambia nitulia nini na kila kitu yangu imeenda, nitulia nini na kila kitu yangu
Ebu tulia, ebu tulia, ebu tulia, ebu shika, ebu shika huyo.
Tulia kwanza, tulia kwanza.
imeenda.
Ni wewe ulikuwa unanipigia
Utaongea.
Kila kitu imeenda.
simu?
Ni mimi ndo nilikuwa nakupigia simu.
Uno ulikuwa unanipiga, nataka.
Ni wewe ulikuwa unanipigia simu.
Nataka gari,
Eh.
Unataka nini? Unataka nini?
nataka vitu zangu zimepotea, nimesikia wewe.
Wewe unaona kuna gari hapa?
Hakuna, sitaki kujua.
Hapa, okay.
Yesu ndiye amefanya vitu zangu zikapotea yeye na huyu.
Okay, nikuulize swali. Unaona mali tuko hapa kuna gari hapa?
Hakuna, nataka gari yangu.
Kuna gari. Sasa wewe msichana mdogo hivi, wewe msichana mdogo
Nataka gari yangu.
Tulia msichana.
hivi unatoa gari.
Msichana mdogo nini? Msichana mdogo nini? I was the youngest rich huku kuote. Mimi ndo nilikuwa tajiri huku kuote. Walikuwa
Ati the youngest rich tajiri huku kote.
nilikuwa tajiri kwani?
Ulikuwa tajiri.
Nani amekukataza?
Na si ndio? After all nimesikia. Na si ndio sister wangu ananiambia ati tangu uchukue sijui nini hiyo vitu zangu zimepotea.
Okay. Ati tangu nichukue nini?
Sijui, mimi nataka niambie vizuri, mmejuana aje kwanza na yeye?
Ati tumejuana aje? Hiyo ni swali yenye unafaa kuniuliza mimi. Should you ask me that question?
Mimi sijui.
Mi hata sikujui.
Young lady, calm down. Calm down.
Ruth,
Hakuna kukaa down hapa
Calm down.
ni wewe ulinipigia simu, si ndio?
na vitu zangu zimepotea.
Ni mimi ndo nilikupigia.
Na ukaniambia ya kwamba kuna vitu ambavyo zinafanyika pale kwa sister yako, si ndio?
Eh.
Na ukaniambia ya kwamba ati alikuwa tajiri.
Vitu gani zilikuwa zinafanyika?
Alikuwa tajiri na alikuwa na mali mingi na ni mdogo pia.
Nilikuwa tajiri.
Ni mdogo.
Mdogo nini? Kwani mtu hawezi pata pesa akiwa mdogo?
Eh.
Kwani mtu hawezi pata pesa akiwa mdogo?
Ati mtu hawezi pata pesa.
Unajua wenye hizo pesa zimetokea wewe? Sasa ujinga, nataka vitu zangu. Wewe nawe
Okay, unataka vitu zako gani? Unataka vitu zako gani?
gari, nyumba imeenda hivyo. Hello. Hey, yabe. Ati nini yangu ime kai.
Msichana anatusumbua.
Ui, ona sasa banki yangu
Msichana anatusumbua.
Banki yako imefanya nini?
yani imefungwa, industry yangu imechomeka yawa. Kwani nini ina happen?
Industry, wewe mtoto mdogo hivi unakuwa na industry ukutoa wapi?
Mbona nisikuwe nayo?
This is just a dream and this is just something yenye.
There's a problem.
Which dream?
There's a problem here.
Which dream?
Ebu gonga kichwa yako hivi kama iko uko full.
Ni mbona nigonge? Si niko sawa hapa penye niko?
Ama wamebomoa kichwa wamechukua hiyo
Wakakuwekea kitu
Nani hao amebomoa? Unaona na kama nakaa mwenda wazimu.
wamebomoa kichwa wakachukua hiyo kitu inafaa kukua hapo ndani.
Kitu gani na unaona niko sawa? Unaona niko sawa?
Okay. Chanzo ya hizo vitu zako kwenda ni nini?
Sijui mimi ni udadangu, yani tu tangu sijui asikie nini vitu zangu zimepotea mimi naona.
Alisikia nini?
Mimi sijui
Alisikia nini? Okay, Ruth, ulisikia nini? Ulisikia nini yenye anasema?
Nilisikia ati ako na vitu mingi kwa nini nyumba yake.
Vitu gani hizo?
Vitu kama ma scripture hivi.
Kwa nyumba yake.
Sasa ndio maana nikakuja kwako.
Ndio maana ukakuja kwangu. Na hizo vitu zake kwani zimeenda wapi? Yenye anasema zinaenda?
Anasema ati zimepotea tu hivyo.
Ati zimepotea tu hivyo.
Kila kitu imepotea yake. Sasa amekuja kwangu ati mimi ndio nimpatie.
Ati wewe ndio umpatie.
Na ndio nikakuja kwako.
Na jinsi ambavyo ulinipigia simu asubuhi na mapema, jinsi ambavyo ulinipigia simu asubuhi na mapema. So what is your unataka nini haswa?
Mimi nataka tu nirudishie vitu zangu.
Unataka nikurudishie vitu zako?
Nataka unirudishie.
Vitu zako ni gani zenye unataka?
Nimekuambia nataka gari yangu, nataka nyumba yangu. Nataka pesa zenye nilikuwa nazo. Oh, comes tu tangu sijui ameniambia ati ameona interview yako, vitu zangu zikapotea tu hivyo. How? How?
Ati yao comes vile aliona interview vitu zako zikapotea.
Si ndio zimepotea, I don't know how.
Na wewe ulipata pesa yako wapi ya kununua hizo vitu?
Unafanya kazi gani?
Unafanya kazi gani?
Mimi yuko mwanabiashara.
Wewe ni mwanabiashara? Wewe ni mwanabiashara?
Eh.
Na sasa hii biashara yako ndio imekupatia hizo vitu zote?
Eh.
Umekuwa ukishuku sister yako anafanya anything?
Mimi sijamuona akifanya kazi.
Hujai muona akifanya kazi?
Haendangi kazi.
Haendangi kazi. Lakini pesa ako nazo.
Lakini pesa nako nayo.
Na kwani anatoanga pesa?
Sijui, mi pia nataka nijue mali anatoa pesa.
Na uko na mzazi?
Sina mzazi, mamangu alikufa.
Mama yako alikufa? So umekuwa ukini watch pale?
Nimekuwa nikikufollow kila mahali, nikiona vile una preach.
No, that's the reason why uliamua kunipigia simu. Actually my family, hao watu huu msichana huu Ruth amekuwa akinipigia simu kutoka asubuhi na akiniambia kwamba Riaga, there is something imefanyika kwetu, na jinsi ambavyo hii kitu imefanyika kwetu imebidi nikamwambia kwamba kama unaweza kuja mahali ambako niko na to create time tupige story, tupige gumzo na yeye tujue ni nini hiyo ilikuwa inafanyika kwake.
What is it?
So Ruth, mimi najua ya kwamba niaje sister yako umekuja hapa kufanya nini wewe?
Nimemfuata kuja niambie nani amefanya hadi vitu zangu zikapotea. Juu ananiambia sijui amekuwatch sijui kutoka matakataka gani hizo. Mimi sitaki kujua, I just want.
Ati amekuwatch kutoka ameniwatch?
Sijui ametoka kukuwatchia wapi. Me I don't care. Me ananiambia ati wewe sijui nini. Me I don't care. Me I just want my things back.
You want your things.
Yes.
You want your things.
Yes.
Na sasa wewe hizo vitu zako ulipata aje?
Kupata.
Eh, ulipata hizo vitu zako aje? Ama hata wewe hujui, young richest girl.
Kupata Kenya tu naweza sema. Mimi nilipata through my friend. Alini encourage, kuna sijui Illuminati. Aliniambia ni join Illuminati. Lakini sitaki kukuambia. Hii sitaki familia yangu hata wajue hizo vitu zote zenye nakuambia. Juu hapa naona ni kaa tuko live stream. Sasa sitaki ajue.
Okay, what happened?
Kenye imefanyika ni kuna rafiki yangu hapo nilimpata, alikuwa na do na alikuwa mdogo tu kama mimi, age of 25. Akani encourage, akaniambia ati ni join. Nilimwambia nataka kujua hizo pesa yenye huko nazo anatoa wapi juu. All the time tukienda naye pahali yeye ndiye anasimamia vitu zenye zote. Hadi ananisimamia mimi, ananiambia chukua anything yenye unataka. So mimi pia nikamwambia nataka kuwa kaa wewe. Ndiye akanipeleka kwa shrine fulani hapo, kulikuwa na kisanduku. Akashika, nikaona tu imetoka pesa kwa hiyo kisanduku. Then mimi akaniambia we pia wewe shika hapo utapata pesa. Sasa mimi kwenda kushika hivi, hiyo nikasikia kitu iko hapo kwa hiyo sanduku ikiniambiaje, tunataka damu. Damu ya kina mamako yenye ukishatupatia damu ndio unapata pesa. Si mimi pia nilikuwa tu nataka pesa, sikuwa nataka familia yangu iteseke. Venye sasa tulikuwa tumeteseka sana. So ni after kushika hapo pesa zikaanza kutoka. Hivyo ndo nilipata utajiri.
So ulipata utajiri na damu ya mamako?
Na damu ya mamangu, ya brother yangu, ya sister yangu mdogo.
Sasa ni wewe ndio uliua mamangu.
Sikiza, Sasa ningefanya nini?
Ni wewe ndio uliua mamangu.
Na ni mashida. Na si ni shida tu sisi, lakini si ni shida.
Uliua mamangu. Mbona sasa ulimuua?
Ulikuwa unataka
Ukaua baba, ukaua mama, ukaua brother, ulimuua.
Lakini si hivyo. Sasa
Why? Why? Mbona ufanye hivyo? Na si ungeacha tuteseke, mbona sasa uwe baba, uwe mama, lakini why? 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 Ona sasa vitu zimepotea zote.
Sasa lakini si uko unateseka. Lakini hakuwa anateseka ki. Hakuwa anateseka, nilikuwa nampea kila
Mama, umeua mama, umeua baba, umeua brother, nimebaki peke yangu. Sasa ona, mimi ndio mdogo hapo. Sasa wewe ona vile unanitaka, nimekuja hadi kwa apostle, ona.
Na sasa mbona umekuja? Si kama ungekuja zingepotea.
Sasa nilikuona vile uko na pesa ukiwa hivi mdogo, na hadi uendi kazi huko tu. You are just moving in and around. Ni nini? Mbona umemuua?
Nateseka.
Why?
At least ulipata yani chakula ya kukula, ulipata gari, ulikuwa na gari.
Nani atanilisha na vitu zako zishaisha zote?
Mwambie aturudishie basi.
Atarudisha aje?
Nani anajua sijui, si wewe unajua venye anajua lakini.
Apostle.
Like kama msichana tu vile anateseka.
Hapana, umejua, wacha kwanza, yani you killed your mother.
Ah, yes, niliua mamangu.
You killed my
Pole, si ikukuwa hivyo.
Okay, nikuulize, what is wrong with the young generation? What is wrong with this young generation? Nini shida na hii young generation, David?
Mimi pia nashindwa.
What is wrong with this young generation? So sasa, okay, you killed your mother, you killed your dad, you killed your eldest brother. For what purpose? Ili upate tu mali.
Si nipate mali wache kuteseka, sister yangu wache kuteseka, hata kuwa nateseka.
Atatutekea.
Si mwambie basi afanye nini anirudishie vitu zangu ndo utateseka lakini.
Wow, guys, this is getting serious definitely. David, hebu nini hao watu? Mi nasikia mguu yangu si ama
You know there is a problem. We ulikuwa umefurahia hizo vitu ulikuwa unafanya.
Si ndio, si
Mamako sahii yuko, huyo sijui ni brother yako sahii yuko, and bado unakuja hapo na claim unataka sijui gari yako sijui nini. We don't have anything to do with them. Acha nikuambie for the first information, we don't have anything to do with them. Na hapa
How? Na nasikia nyinyi ndo mnafanya vitu za watu zina disappear hadi vitu zangu zime disappear. Why?
Hiyo kitu, hiyo ni speculation. Hiyo ni speculation.
Hadi mimi penye mamangu wako anafurahia. I did that thing.
Ati anafurahia?
Si ndio,
Uko sawa, uko sawa. Na uko
I'm sawa in my head, niko sawa hapa penye niko. Kwa nini unaona kana kachizi na wewe pia usinipime?
Look, ona sister yako, ona sister yako. Ha? Huyu ndio mwenye alikuwa anasema anasikia vizuri ukifanya hizo vitu zote.
Ana si hakuwa anateseka, si alikuwa na gari, alikuwa na drive huyo hapa at his age sahi.
Alikuwa na drive gari.
Alikuwa na drive, mbona sahi anakuja hapa?
Holy Ghost fire. You are possessed. You are possessed. Kuna kitu ulifanya mbaya, ujui tu kenye ulifanya. You just don't know whatever you do. Na hapa hivi hatuna hiyo gari, acha nikwambie. Hatuna hiyo gari yako, hatuna hiyo biashara yako, hatuna hiyo anything. Si ndio? What you have to do, Sister yako ni fan wetu. So is either you choose kukaa kukonka kenye sister yako anafanya ama uendelee kuteseka venye umechoose direction kuteseka.
Sasa hadi nikikuja hiyo party yenu, kwani nitapata kila kitu yenye nimepoteza?
Not really path yetu, sikiza, not really path yetu. Eh? Not really, unataka kuendelea kukua na hizo vitu zenye ulikuwa unataka? Unataka hizo?
Lakini
Oh, unataka?
sitaki.
Okay.
Sitaki sasa.
Oh.
Mimi ningependa hadi mniombe hapa. Juu I think nime lose vitu mingi sana. Nime lose vitu mingi ndio wazazi wangu. Nadhani hadi venye nilipata hizo. Yes, ndio. Nilikuwa nafurahia inside me, lakini deep down nilikuwa naumia juu sikuwa na mokoro wa kushare
No, there is
Na sasa wazazi wetu wako wapi sasa?
hizo vitu. Sasa nitafanya nini sis, lakini nitafanya nini?
Nipatie wazazi wangu, nipatie wazazi wangu.
Yeye anataka wazazi.
Si makosa yangu, ni venye tu nilikuwa
Mimi nataka wazazi
Anataka
nataka
wangu, nipatie wazazi
wazazi.
tusiteseke.
wangu.
Sikuwa najua itakuwa hivyo.
Nipatie wazazi
Mpe wazazi.
Sikuwa najua venye itakuwa hivyo sis.
wangu. Nipatie brother yangu, nipatie brother yangu.
Mpe wazazi wako.
Sikuwa najua itakuwa hivyo sis.
Nipatie brother yangu.
Mpe wazazi.
Sikuwa najua
Sasa mimi
Mpe.
aki.
nitabaki na nani?
Sikuwa na expect walai. Sikuwa na expect.
Nitabaki na nani?
Sikuwa na expect.
Nitabaki na nani? Niambie mwenye nitabaki na yeye.
Akupe wazazi.
Mimi sikutaki, sikutaki, mimi sikutaki.
Nisamehe walai sis. Aki please sasa kama unitaki mimi nitaenda wapi?
Mimi sikutaki. Nipatie mamangu.
Nitaenda wapi na wewe ndo nimebaki na wewe?
Nipatie mamangu.
Sema mimi nitamtoa wapi lakini?
Nipatie mamangu.
Guys, hii ni kumoto.
Nitamtoa wapi lakini
Sijui
Nipatie
mama?
RIAGA itakuwa aje honestly.
mamangu.
Nitamtoa wapi lakini?
Huh?
Nipatie brother yangu, nipatie hadi babangu.
And you still have phone calls coming on. Sasa sijui
Aki please
Mbona ufanye
itakuwa aje kama ni hivi.
nisamehe tu, nisamehe tu.
hivyo? Mbona ufanye hivyo? Mbona ufanye hivyo?
Nisamehe tu please, please, unajua tumebaki na wewe. Please.
Mbona ufanye hivyo?
No, anataka kitu very simple, very simple.
Please tu.
Umesema unataka kuombewa sijui nini nini. Yeye anataka wazazi. So if you can provide our wazazi for her, because deep down me I can feel whatever she's feeling.
Nataka mamangu.
Aki, please tu nisamehe.
I can feel whatever she's feeling.
Nataka mamangu.
Mpe, mpe.
Nipatie mamangu, nipatie babangu, na nipatie brother yangu.
Nisamehe tu. Please tu nisamehe tu.
Nawataka mimi.
Nisamehe tu.
Mimi
No, for how long
Nitaanza
sikusamei.
amekuwa akifanya hii?
kuregret please.
For how long amekuwa akifanya hii kitu? Ameifanya for how long?
It's too many years. Hata sijui ni siku ngapi ameifanya, like najua ni kutoka tu kitambo.
Ya wewe ulianza kuwatch RIAGA SHOW lini?
It was like last 3 years.
3 years. Oh, 3 years umekuwa ukiwatch RIAGA SHOW.
Nimekuwa nikimfollow hadi.
So what inspired you ukasema ya kwamba hii kichukua key inaweza relate na hii mambo ya sister yako? Nini ilikufanya urelate ndio upigie RIAGA?
Ni vile niliona sister yangu vile ana react, nikasema hizi mali haziwezi kuwa za sister yangu. Kani mtu wa kwenda kazi, maybe apate ile kidogo yenye inaweza katulisha like 300, lakini yeye alikuwa na mali mingi.
Sasa ona anajifanya analia hapo hivyo. Analia hapo hivyo. Ha? So unaona aje, unaweza msamea ama what?
Hadi nimechoka sasa na kukubembeleza. Sasa hata sitaki, nataka sasa mali zangu nataka. Nimechoka kuwabembeleza ama mimi nitamtoa sacrifice. Huyu si ndiye amebaki kwa familia yetu.
Nipatie mamangu mi pia.
Mimi nitakutoa sacrifice kama hujanipea vitu zangu.
Haya basi mtoe, mtoe basi.
Juu nimechoka kuwabembeleza. Nilikuwa najaribu kuwabembeleza ndo mnirudishie vitu zangu.
Oh, mimi pia unataka kuniua.
Wewe ndakuua basi.
Niue hadi mimi.
Nitachukua huyu kama mtaki kunirudisha vitu
Mtoe. Ah ah.
Niue.
zangu.
Niue hadi mimi.
Mtoe, si ndio huyu? Mtoe.
Nitampeleka huko.
Yes?
Uno, si mmekataa kunirudishia vitu zangu.
Nani ako na vitu zako?
Nimejaribu hapa kuwabembeleza nikijifanya fanya, lakini mtanirudishia vitu zangu.
Okay, nani ako na vitu zako? Okay, nani ako na vitu zako?
I want my things. Si nyinyi hapa, si nyinyi ndio mmefanya vitu zangu zikapotea.
Nani ako na vitu zako? Nani ako na vitu zako? David, uko na vitu za huyu msichana?
Jua mimi hata nashangaa unaongea nini?
I want my thing.
Wewe endelea
What are you saying?
Mimi nitaenda kutoa sacrifice sasa huko kwa shrine.
okay.
Unataka
Juu
Unaenda kumtoa ndio
kunitoa.
nitamtoa
upate pesa.
Unataka kunitoa.
ndio nipate pesa.
For your information, hata ukimtoa sacrifice hiyo kitu uko nayo na hakuna mahali ambayo utapata.
Eti shrine, eti shrine.
Kigani nyinyi mko na acheni kudanganya watu, mko na
Okay, for your information tuko na ki na hata ufanye nini,
which key?
Jua nakuhurumia.
hata ufanye nini, hakuna mahali ambayo utapata.
Wewe jihurumia, wewe unanihurumia nini na wewe?
Huh?
Wewe unahurumia nani?
So nikuulize, for your information, vile uko mdogo hivi, you mean ya kwamba ulipeleka okay, after how long umekuwa ukifanya hizi vitu?
Jihurumia wewe, ona venye unakaa. Saya ni miaka mingi sana nimekuwa kufanya hizi vitu since I was like tuseme 20 hivi. Sasa tuseme ni 5 years. Nimekuwa na pesa since 5 years.
5 years.
Eh.
Na sasa imagine unataka kuteseka for the rest of your life.
Nani ateseke?
Unataka kuteseka for the rest of your
Nani ateseke? Huyu ndo natoa kafara huyu. Huyu.
Niue hadi mimi.
Huyu hapa ndo nitatoa kafara nipate.
Ushaua mama, ushaua dad, ushaua bros. Niue pia mimi.
Na bado hadi wewe na kukuua.
Niue.
Juu sasa nimewabembeleza ya kutosha.
Hiyo sanduku iko wapi? Hiyo sanduku iko wapi?
Sikuambii.
Umejua tuko hapa mchezo. Hiyo
Sikuambii.
Sana tuko hapa mchezo.
shrine iko wapi?
Sikuambii.
Tuko hapa mchezo, sawa?
Hiyo shrine iko wapi?
Sikuambii.
Mtu hapa mchezo.
Shrine iko wapi?
Sikuambii.
Umejua utatuambia by force.
Sikuambii.
Usilie, don't cry.
Huyu msichana wenyu, huyu msichana wenyu
Unatoa kafara huyu. Alialia tu hapo. Wewe unatoka kina mamako.
aliwaambia mali lazima ukuwe na pesa by force.
Lazima nikuwe na pesa wewe. Lazima. Kwani mimi hivi venye unataka niteseke mimi?
By force.
Wewe ndo si wewe umefanya?
Unataka kukuwa na pesa by force.
By force I will have it.
You will have it.
Eh.
Ni nini yako na nini imeenda?
Gari, nyumba, pesa. Ndio hizo ma industry zangu zimechomeka, hata sijui zimechomeka aje.
Yani unakuwa na industry wewe mtoto mdogo. Umejua unatupima akili.
Kwani
Guys, umejua huu msichana anatupima akili.
Mimi naangalia mwenye anakuwa na industry.
Ama umetuma ama ulikuwa unapiga simu ili ukuje utupime akili.
Si wapimi Apostle.
Amekuwa na industry.
gani?
Alikuwa na mali. Si nilikuja nikakwambia ako na mali.
Mimi nimejaribu hata kumuuliza maswali.
Ulikuwa unaona hizo vitu.
Nimejaribu hapa kuambia mrudishie vitu zangu, nimejaribu hadi kwa mpole, lakini mnaona kama mimi ni mjinga sana.
Okay, nikuulize, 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 nikuulize.
Nataka vitu zangu you guys. Sitaki hadi kujua sijua ni nani, I don't care.
Okay. So nyinyi ndio ile group ya sijui young what? Young riches, young young and rich
Young rich. Young rich.
Yes, sisi ndo young rich Kenyans huku.
Kenyans. Young and rich Kenyans.
Eh.
Sasa ni nyinyi.
Eh, ni sisi.
Na imagine zinaenda.
Wewe ni sharp girl.
Zinaenda.
Zinaenda wapi?
Wewe ni sharp girl.
Zinaenda wapi? Eh, mimi ni sharp.
So ni sharp kwa kutoa mamako kafara.
Natoa vizuri. Natoa mkono.
Nataka mamangu.
Wewe usinishike wewe, usinishike.
Nataka mamangu. Nataka mamangu.
Usinishike, wewe ndo next.
Nataka mamangu.
Wewe ndo next. Wewe ndo next.
Tuone. Tuone.
Wewe na watu wako ati mnafanya ati mnaweza zitarudi. You are next.
Tuone.
You will die.
We shall see.
Wewe unajua unaongea wapi na unaongea na kina nani?
I don't want to know. Sitaki kujua.
Wow.
So unataka kumtoa huyu.
Ruth, Ruth, unataka kutolewa kafara sasa.
Namtoa huyu. Siende ameungana ati mnaungana na hawa juu yangu mimi sistako.
Anataka kunitoa.
Nimekupea kila kitu. Sasa hivi juzi umepotea sana.
Umempea vitu gani?
Nimempea magari alikuwa anaendesha, nimempeleka shule, hadi amemaliza amesoma sasa.
Nikuulize,
Ni mtu mwenye anaweza jisimamia.
mbona ulikubali kuchukua vitu zako?
Juu ningekataa angona mimi ni mbaya. So lilichukua lakini ilikuwa na tense. Hizi vitu na si ungeona mimi ni mbaya.
Ungeacha. Ungerudi huko ushago uteseke huko.
Na si ungenirudisha basi.
Ungerudi huko Kisumu ukateseke huko.
Na si ungenirudisha.
Ungeenda kuteseka huko.
Nyinyi watu wa Kisumu, nyinyi watu wa Udhumo.
Eh. Eh.
Na si ungeacha niende nitesekee ushago.
Wewe RIAGA.
Ungerudi huko ushago.
Oh, okay, for your information, for your
Ungeniambia hutaki urudi ushago, mimi nibaki nikienjoy. Wewe
Nataka mamangu.
sister yako anaitwa nani?
ni venye tu nilikuwa na kufavor.
Anaitwa nani?
Sikuwa nataka watu waseme
Cindy.
Anaitwa Cindy.
ati mbona umeacha sister yako akiteseka huko. Just favoring you.
We Cindy, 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 Cindy. Na kwani hii Cindy iko kwa kila shetani?
Ndio nashangaa.
Cindy,
Ndio nashangaa.
wewe ulipewa, umejua huyu sasa alipewa nini? Inaitwaje? Alipewa besheni, anaona ni Range Rover.
Besheni.
Ulipewa besheni, unaona ati ni Range Rover.
Hakuna. Hiyo ilikuwa nani, besheni gani sasa?
Acha nicheke, acha nicheke juu.
Besheni gani?
Ulipewa besheni, unaona ni Range Rover.
Ati besheni.
Akapewa industry.
Besheni inaenda. Si inaenda.
Besheni ilikuwa inaenda.
Na si ndio?
Si ilikuwa inaenda kwa sababu
Si nilikuwa na drive nikienda New York, nikienda London.
Besheni
Nilikuwa nafika.
besheni.
Besheni wapi?
Besheni.
hao ni wale wachawi wanakalia kifagio hivi wanafly wanadhani ni
Mchawi ni wewe.
Lakini mali yako haupati, mali yako haupati, mali yako haupati for your information.
Wachawi ni nyinyi juu nyinyi ndio mmenyang'anya vitu zangu. Mnanipatia. Mimi sitaki ujinga, mnanipea.
Haupati mali, hakuna mali yenye unapata. In fact, we want justice for your mother.
Justice, which justice?
You killed your mother.
Si mwende mfuate huko kwa shrine. Me, I don't care.
You don't care.
Me, I just want my things back.
You want your things back.
I want my money. Na mkikataa nimewambia huyu ndo nitaenda naye next. Huyu ndo naenda naye next.
Hey. David, this is getting serious. This is getting serious.
getting serious.
So you just want your things back.
Na hii ni ya kwanza.
I want my things back. Mi hata sitaki kujua.
Thing one.
Juu mtaki kunisikiza.
Okay, thing one.
Gari, nyumba, pesa zangu zote na makampuni zangu.
Thing two. Thing three. Thing four. Thing four.
Eh.
Hey, hey. Guys, hapa mambo ni moto.
How come vitu zinapotea?
Na hapa mambo imeanza kujulikana wazi definitely. Mambo imeanza kujulikana hapa definitely my people, mambo imeanza kujulikana hapa definitely.
Unaweza.
Na tunajua ya kwamba hii ni mwanzo.
Hii ni mwanzo.
Na tunaanza na hawa Kenyan youngest rich people. Si ndio? Kenyan sharp girls.
Sharp girl.
Tunaanza na wewe. Imagine vitu zako zimeenda, mali yako umeenda, uliua mamako, ukaua baba yako, ukaua watoto wenyu, ukabaki na huyu.
Ah, sitaki kuimagine, sitaki kuimagine, kuimagine. Ah!
Na zimeenda, na zimeenda.
Zimeenda wapi? Mimi nataka.
Zimeenda, zimeenda ndani ya bahari, zimeenda chini ya maji.
Hazirudi. Hazirudi.
Where is that shrine? Where Cindy? Where is that shrine?
Iko wapi?
Iko wapi? I'm not serious. Iko wapi? Hiyo shrine iko wapi? Hiyo shrine iko wapi, Cindy?
Sasa mnataka niwaambiwa nikujua niue mimi? I can't tell you.
But you just deserve death. Kama wewe unaua wengine, so you also deserve death.
Wewe mbona usikufe?
Wewe mbona usikufe?
Wewe mbona usikufe?
Lakini hadi nikiwaambia watanifuata tu bado aniue.
That is none of our business. Hiyo shrine iko wapi?
Sasa unataka mimi nikufe wewe ufaidike na nini? Mimi siwaambii.
Hiyo shrine iko wapi?
Siwaambii.
Hiyo shrine iko wapi?
Siwaambii.
Utuambii.
Siwaambii.
Utuambii.
Siwaambii.
Hiyo shrine iko wapi?
Siwaambii.
Kama hata ni kitu iko na tuambie hapa.
Iko. Ni real na siwaambii penye iko.
Hiyo shrine iko wapi?
Sikuambii.
David, achana na huyu.
Kama Range Rover besheni.
Achana na huyu. We usiende kwa huyu msichana.
Shrine iko.
Usiende kwa huyu msichana ukirudi kwa nyumba.
Huyu tunaenda na yeye.
Usiende
Wewe tunataka kuwafuata.
Mimi naenda na
Ati unataka kuwafuata.
Wewe Cindy. Wewe Cindy.
Unataka kuwafuata.
Wewe Cindy. Wewe Cindy.
Cindy nini na wewe? Kwani wewe ni sister kama ni sister yangu?
Okay, hata kama ni sister yako, whatever that you did is bad.
Bad nini?
Repent. Repent for God is coming soon.
Si repent, nataka pesa zangu, nataka nyumba yangu, na repent nini wewe? Mimi nataka pesa zangu ziende tu hivyo ati niwaambie ni nini nimechukua.
Repent for God is coming soon. Urepent.
Mkikataa I will sue you.
Ha?
I will sue you guys. Nipeni vitu zangu.
Sasa huyu alipeleka, unapata ya kwamba alipeleka tu makaratasi kwa bank, akaziba macho yao watu wa bank. Sasa hii watu wa bank wamejua ya kwamba hii zile zilikuwa ni makaratasi. Unaona?
Makaratasi ni hizo pesa zote nilikuwa nimezisave ati makaratasi.
Makaratasi.
Hizo ni
Hizo zilikuwa makaratasi.
Dollars, sawa.
Dollars.
Pesa mingi sana yenye inaweza buy dunia.
Akajengewa kitu na nini? Na polythene ya black, anaona hiyo ni kampuni. Ati kampuni.
Nilikuwa na kampuni kubwa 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 kubwa.
Ulikuwa nayo.
Ulikuwa nayo, lakini it is past.
Sasa sijui siku wapi, si nyinyi ndo nataka mnirudishie.
Yes, it is past. It is past right now. It is past right now.
Hapa kuwabembeleza sana, mnaona. Nyinyi, I will sue you guys.